Wewe Di Daudi, cheki mwamba kwanza.
Ah.
Wewe una shida gani?
Vipi ndugu yangu?
Shwari vipi?
Ah.
Umekaa kinamna namna.
Ah, yaani mwanangu acha tu.
Eh?
Ah. Mwanangu unajua sielewi kabisa.
Uelewi?
Siko sawa.
Nini? Unaumwa?
Unajua tangia siku ile nimetoka kule.
Wapi?
Kule samaki samaki.
Eh?
Hali yangu sio nzuri kabisa. Yaani nasikia mwili wote unaniuma.
Ah.
Alafu nakosa mpaka nguvu.
Ah.
Unajua siku ile nimetoka kule, siku iliyofuata nimeenda kukojoa, ume uliniuma sana.
Kwani uliteleza?
Unajua siku ile mtoto nilivyomwona mara ya kwanza aisee, sikufikiria kinga kabisa. Na jinsi alivyo nikapiga hesabu hapa kinga ya nini?
Utakufa vibaya wewe.
Si mchezo.
Oh. Hatari.
Sasa nafanyaje hapa?
Alafu na wewe unajionea huruma, au utu uzima wote unaenda unateleza teleza naye.
Siku ile niliona kama hali ya kawaida, lakini naona kadri siku zinavyozidi kwenda hali inakuwa mbaya zaidi. Mfano kama leo nimeenda kukojoa mpaka usaha unatoka baba.
Si mchezo.
Ah.
Hatari. Sasa wewe unajua ni mtu mzima.
Yeah.
Alafu wewe unakutana na mtu tu unaparamia njaa. Eh? Hiyo sio vizuri. Wewe lazima ujiangalie, una familia wewe. Sasa bwana.
Ndio.
Wewe cha kufanya, hebu wewe uende hospitali sawa? Umalize hilo swala, ukae vizuri. Mimi na dogo tuendelee kule chini, sawa?
Ah, basi.
Na ukienda mwambie akupime UTI au malaria, sawa? Maana yule mtoto sio mchezo.
Sawa, mimi nashukuru ndugu yangu.
Yule mtoto amefanya si mchezo.
Ila siko poa baba.
Pole, wewe hospitali.
Basi sawa, baadaye. Oh, washikaji, basi poa wazee.